Mchungaji. Mchungaji ni moja ya daraja katika maisha tuliyopo. Unatakiwa ujue hilo. Ni daraja katika maisha tuliyopo. Mtu yeyote unayekuwa upo chini ya mchungaji au upo chini ya mtu kiongozi wako, kwa sababu mafanikio hayawezi kutokea bila kuwa na mwanzilishi wa kitu hicho. Nini? Watu wengi naona hawajanielewa niliposema kwamba mafanikio hayawezi kutokea mpaka kuwepo kuna mwanzilishi. Kuna mtu ambaye ni mwanzilishi. Kwa mfano, wewe una baba yako, baba yako ana babu yako, babu yako naye ana baba yake. Sasa ukiangalia baadhi ya tabia zao ambazo zinaendelea mpaka wewe umekuwa mtu mzima na unatarajia kuwa na familia, kuna baadhi ya vitu lazima vitoke chini ya baba yako au babu yako, huwezi kuvilisi. Sasa kumbe kuna mwanzilishi ambaye anaweza akawaletea ramani ya maisha. Mwanzilishi ambaye anaweza akaletea ramani ya maisha. Hilo jambo halipingiki. Kuna baadhi ya tabia unazo umezilisi kutoka kwa wazazi au kutoka sehemu fulani, kwa sababu tabia huwa inalisiwa. Kwa hiyo mafanikio yanatakiwa kuwa na mwanzilishi. Jaribu kuwa chachu ya mafanikio leo, na ndipo Mungu akuinue tena. Jaribu kuinua fikra zako za mawazo, Mungu akubariki. Ninaomba Mungu akufungulie milango iliyofungwa katikati ya adui zako. Tulia mahali ambapo unaona ni sahihi, ndipo Mungu atakapokubarikia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare.